Na kuna muda mwingine ninaamini saa moja mbele naweza nisiwepo huku mbele yenu. Ndio maana nikiona kumekucha, imefika usiku, nikitazama watoto wangu pale nyumbani, Peli pamoja na Elia, nikija kanisani nikaona watoto wangu wa kiroho wako salama, nabaki kumwambia asante Yesu. Ndio maana mimi naimba ule wimbo sana, na watu wengi hawajui kwa nini naimba. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza Mwokozi. Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
Asante Yesu. Kwa nini? Kwa sababu gani? Umetutunza, umetuvika, kwa kuwa wewe unaweza. Asante, asante Yesu, kwa kuwa,
Asante Yesu kwa wema wako, kwa kuwa wewe unaweza.
kwa sababu gani? Kwa kuna mambo Mungu anafanya kwenye maisha, ukitizama unajiuliza kwa nini amenifanyia. Na wako watu wakiniulizaga imekuwaje tuko hivi, namwambia ni wema wa nani? Kwa hiyo kuna vitu vingine hatuna sababu ya kujiuliza sana. Zaidi ya yote tumtukuze Mungu kwa yale anayofanya kwetu. Rafiki, ukitaka ujue Mungu ametutenda mema, pita makaburini. Pita makaburini. Alafu angalia yale makaburi yalivyolala. Alafu jiulize kwa nini mimi niko hai. Ukitaka kuacha kiburi, pita makaburini tu. Na wala usipite makaburi tu ya kawaida, pita makaburi ya majeshini, pita makaburi ya maraisi, pita makaburi ya wafanyabiashara, alafu pita makaburi ya watu wa kawaida ambao ni mama mboga. Yaani unaweza ukaelewa kwamba okay, this is the grace of God. Kabisa. Mimi wa kanisani nawaambia usihangaike na mtu asiyekuja kanisani. Siku akiwa hospitalini atatafuta mtu akumwombea. 90% ya watu wanaokuja katika masemina ni wale wanaotaka matatizo yao yaishe. Lakini moja niwaambie, hakuna anayeweza kuepuka matatizo maadamu unaishi. Tutakuombea tatizo la uchumi litaisha, litakuja tatizo la ndoa. That's the truth. So baada hapo niwakaribishe viongozi wanaoendelea na ratiba hii ili tuweze kwenda kwenye wale wa choir, I think zitapomaliza kuimba, then sisi tutaenda kwenye somo letu kidogo, na baada ya hapo tutajiandaa kurudi nyumbani. By the way, Glory, I love you. God bless you.
Yes, asante sana. Basi mtumishi Johnson utatuimbia usiku. Nao naomba nimkaribishe mchungaji Elias atuimbie wimbo mmoja, na baada ya mchungaji Elias Glory Choir watajiandaa kwa nyimbo mbili. Johnson, kwa kuwa wewe ni wa kwetu, usiku tutaimba. Usiku ataimba Mary Band na Johnson usiku. Lakini kwa sasa nitaomba mchungaji Elias atupe wimbo mmoja wakati Glory Choir wanajiandaa kwa nyimbo mbili. Karibu mchungaji. Nyimbo moja. Alafu Glory Choir nyimbo mbili. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Namshukuru Mungu pia na mimi ni mwimbaji. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Pastor Elias, kanisa la PAG.
Ni furaha iliyoje tukifika mbinguni. Bwana Yesu atatuketisha kwenye kiti cha enzi, akisema poleni, atatufuta machozi. Ni furaha iliyoje tukifika mbinguni. Bwana Yesu atatuketisha kwenye kiti cha enzi, akisema poleni, atatufuta machozi. Tutasalimiana, tutakumbatiana, tukiulizana umefikaje hapa. Tutasalimiana, tutakumbatiana, tukiulizana umefikaje hapa wewe. Mji ule umepambwa kwa dhahabu safi, barabara zake zinamelemeta. Mji ule huhitaji taa wala mwezi, nuru yake ni Mwana-Kondoo. Kilio, maombolezo hayatakuwepo, wala mauti haitakuwemo. Wateule wake Mungu watafutwa machozi, siku hiyo itakuwa furaha. Mji ule umepambwa kwa dhahabu safi, barabara zake zinamelemeta. Mji ule huhitaji taa wala mwezi, nuru yake ni Mwana-Kondoo. Kilio, maombolezo hayatakuwepo, wala mauti haitakuwemo. Wateule wake Mungu watafutwa machozi, siku hiyo itakuwa furaha. Ni furaha iliyoje tukifika mbinguni. Bwana Yesu atatuketisha kwenye kiti cha enzi, akisema poleni, atatufuta machozi. Ni furaha iliyoje tukifika mbinguni. Bwana Yesu atatuketisha kwenye kiti cha enzi, akisema poleni, atatufuta machozi. Tutasalimiana, tutakumbatiana, tukiulizana umefikaje hapa. Tutasalimiana, tutakumbatiana, tukiulizana umefikaje hapa wewe. Hakitaingia kilicho Ingia kilicho kinyonge. Kule mbinguni waongo hawaendi, wachawi hawaendi. Kule mbinguni waongo hawaendi, wachawi hawaendi. Kule mbinguni walevi hawaendi, wazinzi hawaendi. Kule mbinguni walevi hawaendi, wachawi hawaendi. Ni furaha iliyoje tukifika mbinguni, Bwana Yesu atatuketisha kwenye kiti cha enzi, akisema poleni, atatufuta machozi. Ni furaha iliyoje tukifika mbinguni, Bwana Yesu atatuketisha kwenye kiti cha enzi, akisema poleni, atatufuta machozi. Tutasalimiana, tutakumbatiana, tukiulizana umefikaje hapa. Tutasalimiana, tutakumbatiana, tukiulizana umefikaje hapa wewe.
Makofi, tuongeze makofi kwa Pastor Elias. Tuongeze tena makofi, tuongeze tena makofi. Nyambiti kwa sijasikia makofi. Au hamjapenda jamani? Mnaonaje hapo? Haleluya. Yes, na babu hujaniacha sana. Asante sana baba yangu. Yaani nikimwangalia baba nakumbuka zile bendi za zamani. Wow, haleluya Nyambiti, natamani wakati naongea tayari mko mbele. Amen. Baada ya hapo Pastor Elias atarudia tena kwa kweli. Baada ya Nyambiti, muda ukiruhusu, Pastor Elias atarudia tena. Karibuni sana Nyambiti kwa nyimbo mbili na Mungu awabariki.
Anakupenda dada, anakupenda kaka.
Amen. Tuongeze makofi na vigelegele. Tushangilie tena Glory Choir. Tushangilie tena Glory Choir. Yes.
Shangaza, matendo yako yashangaza. Nitaimba, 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 hey. Mimi nitaimba, nitaimba zaburi. Nitaimba, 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 hey. Mimi nitaimba, nitaimba zaburi. Baba tuimbe, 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 tumwimbie Jehova. Mama tuimbe, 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 tumwimbie Jehova. Usichoke, tuimbe, tuimbe, tumwimbie Jehova. Usichoke, tuimbe, tuimbe, tumwimbie Jehova. Wewe uimbe, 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 umwimbie Jehova. Wewe uimbe, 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 umwimbie Jehova.
Mimi nataka niimbe, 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 nimwimbie Jehova. Mimi nataka niimbe, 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 nimwimbie Jehova. Mimi nataka niruke, nisifu, niliinue jina lako. Mimi nataka niruke, nisifu, niliinue jina lako. Mimi nataka nisujudu, niiname, niliabudu jina lako. Mimi nataka nisujudu, niiname, niliabudu jina lako. Mimi nataka niimbe, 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 nimwimbie Jehova. Mimi nataka niimbe, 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 nimwimbie Jehova. Mimi nataka niruke, nisifu, niliinue jina lako. Mimi nataka niruke, nisifu, niliinue jina lako. Mimi nataka nisujudu, niiname, niliabudu jina lako. Mimi nataka nisujudu, niiname, niliabudu jina lako.
Kinywa changu na mwili wangu wote uimbe umwimbie Jehova. Kinywa changu na mwili wangu wote uimbe umwimbie Jehova. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Uimbe umwimbie Jehova. Kinywa changu na mwili wangu wote uimbe umwimbie Jehova. Kinywa changu na mwili wangu wote uimbe umwimbie Jehova. Pasipo yeye sisi hatuwezi. Tuimbe tumwimbie Jehova. Baba tuimbe, tuimbe, tuimbe tumwimbie Jehova. Mama tuimbe, tuimbe, tuimbe tumwimbie Jehova. Tusichoke, tuimbe, tuimbe tumwimbie Jehova. Tusichoke, tuimbe, tuimbe tumwimbie Jehova.
Tuongeze makofi tena kwa Nyambiti Kwaya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tuongeze tena makofi kwa Nyambiti Kwaya. Mbarikiwe sana, hongereni. Yaani tunatamani na usiku mngekuwepo. Eti tunasemaje Maranatha? Wawepo eti na usiku wawepo jamani. Haleluya. Ila Maranatha tumejifunza eti. Tumejifunza kuchangamka. Sharoni jamani, usinenepe basi ukae hivyo hivyo. Maana sasa wakati namwangalia mama mchungaji hapa na kiatu chake kirefu. Mama askofu umeona eh? Amen. Tunajifunza kwa kweli. Nimeona kwa mama mchungaji kiatu kirefu hivi lakini hajaachwa popote. Naamini Jumapili nitamuona mama askofu naye hapa. Kumbe sisi mabonge kwenye kucheza hatuwezi eti. Kuna rafiki yangu bana alikuwa hapa nyuma nilimuona. Kwa anacheza vizuri. Haleluya. Naomba kwa niaba ya Askofu Kakiziba, Pastor Elias aongeze wimbo mwingine. Hiyo ni oda kutoka kwa baba. Hiyo ni oda, kwa hiyo naomba Pastor Alexi aongeze tena wimbo mwingine. Yani na wote tumependa namna anavyocheza. Si ndio eh? Si ndio eh? Wengine wanantania tania. Hebu tusimame tumshangilie Pastor Elias. Yes, hiyo ni oda kutoka kwa baba. Naamini huu utakuwa na upako zaidi. Na mzee wangu naomba nikuunge mkono. Haleluya. Karibu Pastor. Haleluya.
Uzima ninao moyoni kweli, uzima huo ni Yesu aliyeingia rohoni mwangu akanitia imani. Nilipoziungama dhambi zangu kwa Yesu Mwokozi wangu, baraka zilizo katika yeye nilizipokea bure. Yesu aliniondoa gizani natuzwa nuruni mwake. Na sasa kwa nguvu zake Mwokozi namtumikia yeye. Ninayo maisha yenye maana, natuzwa nuruni mwake. Kuishi ni Kristo, kufa faida, nikiwa Mkristo kweli.
Nashiba rohoni kwa raha yake, ninao moto wa Mungu. Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu. Nashiba rohoni kwa raha yake, ninao moto wa Mungu. Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu.
Sina mashaka mizigo yote Bwana wangu achukua. Sina huzuni, simwagi chozi, daima unifikiri. Kila ugonjwa kwake upona, Yesu ni Mwokozi wangu.
Nashiba rohoni kwa raha yake, ninao moto wa Mungu. Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu. Nashiba rohoni kwa raha yake, ninao moto wa Mungu. Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu. Nashiba rohoni kwa raha yake, ninao moto wa Mungu. Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu. Nashiba rohoni kwa raha yake, ninao moto wa Mungu. Naishi katika nuru kabisa, na nuru hiyo ni Yesu.
Makofi kwa Pastor Elias. Makofi tena kwa Pastor Elias. Wakati huo Glory Choir akiandaa wimbo mwingine. Jamani, raha sio raha. Raha sio raha. Aha, unajua kuimba na kwenyewe mbinguni tutaimba hivi hivi. Ehe. Mbinguni tutaimba, hakuna kuchoka, hakuna kulala. Huko ni mbinguni. Afu leo kuna neema fulani ya kuimba. Inawezekana baba akisimama na tubariki kama kuna wenye mapepo, lakini hapa naona kabisa kuna mapepo yanaondoka. Nikimaanisha wakati wa Glory Choir wakiwa nyuma yangu, wakati naendelea kuyasema haya ya kwamba mapepo hayana nafasi kwetu, watu wote wamemshangilia Mungu. Wewe ambaye hujasimama na kushangilia, mapepo yatakuwa na wewe, lakini Baba atakaposimama hakuna jiwe litakalosalia. Haleluya, haleluya. Ay, yes, Glory Choir, karibuni tena kwa wimbo mwingine. Mbinguni hakuna kuchoka jamani, hakuna kabisa. Mbinguni hakuna kuchoka, mbarikiwe sana. Hatulali, hatukai. Yes, karibuni sana. Mnaowaona mbele yenu ni Glory Choir kutoka Nyambiti, Mwanza. Karibuni sana kwa wimbo mwingine, tunaendelea kumtukuza Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Glory, Mungu awabariki sana. Ninatamani niseme kwamba tuombe alafu tuagane, tuje tukutane saa 3 usiku kwenye mafundisho. Kila jambo lina kusudi mbele za Mungu. Kwa leo tusifanye chochote zaidi ya tusimame tuombe, na tutakutana jioni usiku kwenye kufundishana. Lakini kabla hatujasimama, ni washukuru kwa kuja. Siku moja niliwahi kujiuliza kwamba je, ratiba za Mungu zinachunguzika? Asante Pastor Elias, kumbe unaimba vizuri. Nilikuwa sijui kabisa yani. Sasa ngoja tukupe mwaliko wa kuja Miembe Saba. Utaimba wiki nzima, yani kila siku ukiamka unaimba, kesho yake unaimba, kesho yake mpaka siku 7. Uji kuhubiri. Tuondoke naye. Nina maneno machache hapa kutoka kwenye kile kitabu cha Mithali, sura ile ya 7 mstari ule wa kwanza nitasoma, then nita elaborate kwa dakika 2-3, alafu tutaendelea na somo letu jioni ya leo. Ninawaomba nisome. Mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Uzishike amri zangu ukaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Mwambie hekima, wewe ndiwe umbu langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni hakubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana. Ninatamani kusema na ninyi kwa dakika 2-3 tuweze kuagana. Somo letu la jioni na lililotakiwa kufanya kazi leo kabla ya kukosa umeme kwa muda mrefu ilikuwa ni neno la Mungu, Roho Mtakatifu na neno la Mungu sehemu ya pili. Tulikuwa tunaongozwa na kitabu cha Yohana sura 17 na tukaeleza why we need words. Maneno yana nafasi kubwa kututengeneza, tulisema jana. Lakini maneno yana nafasi kubwa kutuvunja, tulisema jana. Na usiku wa leo tutaendelea na lile eneo, na I promised you to go deep. Nitaingia ndani kidogo kwa watakao kuwepo, lakini nafarijika kuona kwamba tunaendelea kushirikiana. Family, hatumtukuzi Mungu kwa sababu tunataka. Tunamtukuza Mungu kwa sababu anataka. Na katika vitu ambavyo anatushauri tuvishike ni maneno yake. Anaeleza, if we can't have the word of God, we cannot prosper. Hatuwezi kutajirika na hatuwezi kujikinga na yeyote yabembelezaye. Maisha ya watu wetu yamejengwa katika kuepuka kinachotaka kututoa katika mstari. Faraja kubwa ya watu wanaompenda Yesu imewekwa katika mustakabali wa kujikinga na uovu. Na kitu pekee kitakachotusaidia kujikinga na uovu ni maneno ya Mungu. Na usiku wa leo tutazungumzia maneno ya Mungu wetu. Wachungaji, wahubiri wenzangu, watumishi wa Mungu mliye hai, na wote mnaotegemea kusudi la mbingu, epuka kutoziweka sheria za Mungu na amri zake mioyoni mwenu. Nimefarijika kuona kwamba maisha yetu hayaendeshwi bila sheria. Kila anayetaka kuenenda na kukua Bali kuzifuata sheria, na sheria zinatukinga. Daudi wakati amechoka anajaribisha kusihi kwa vijana kwenye Zaburi ya 119. Anasema jinsi gani kijana aitunze njia yake. Anasema kwa kutii na kufuata neno la Mungu. Lakini anasema ni namna gani utatembea katika wakati ulio gizani na wakati hujajua nini kitatokea. Daudi anatoa majawabu, anasema neno la Bwana ni taa ya njia zake na mwanga wa miguu yake. Anaeleza, anasema mwandishi wa kitabu cha Ibrania sura ya 4 mstari wa 12, anasema kwenye stanity, mazingira ambayo huwezi kujua mtu anawaza nini juu yako, anaeleza neno la Kristo ni kama upanga ukatao kuwili, na lina nguvu kuliko upanga wenye makali sana, lakini pia laweza kuchunguza moyo wa mtu umehifadhi kitu gani. Unaweza ukawa uelewi mtu anakuwazia nini, but if you dwell in the word of God, kama utabaki mwaminifu kwa neno la Mungu, waweza kujua mtu fulani anawaza nini. Anaeleza Yesu, anasema kama hamjajua nimejificha wapi. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 39 anaeleza, anasema mnayachunguza maandiko na ninyi mwadhani niko ndani yake, mna uzima ndani ya maandiko, lakini hayo ndio yananishuhudia. Daniel anaeleza kwenye sura ile ya 10 mstari wa kwanza, anasema kwa kusoma vitabu na kulisoma neno la Mungu naligundua miaka ya kusitisha mateso yetu. Wako watu mnateseka leo ni kwa sababu hamjasoma. Anaeleza Suleimani sura ya 7 ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili, anasema kama taifa litakuwa limepigwa, limepitia magumu, likachunguza na kugundua kwamba Mungu ameweka ahadi, na ndipo mnaweza kupona. Wana wa Mungu, kupona kwetu kumefichwa kwenye neno la Mungu kabisa kabisa. Ni kwenye kitabu hiki kinachoitwa Gombo Takatifu. Kama mnataka tupone haraka, tunahitaji neno. Nilikuja gundua kwamba Yesu Kristo hakuwahi kuishi out of what was written. Hakuwahi kuishi nje ya kilichoandikwa. Ni neno tu limebaki kuwa msaada wetu. Anaandika mwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 3, anasema akakutweza akakuacha uone njaa, akakutembeza jangwani kwenye taabu na kwenye madeni, ili ujue kwamba mwanadamu hatoishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Bwana. So tulisema last week kwamba we need the ear, tunahitaji masikio yanayoweza kusikia Bwana amesema nini, na tunahitaji masikio ya kusikia mume, mchungaji, baba wa kiroho amesema nini. So ninatarajia tukutane jioni, tutatoa majawabu ya kwa nini shetani anapigana na masikio sana. Na lengo la yeye kupigana na masikio si kwa sababu anapigana na masikio ya waumini kwamba ni wabaya. Anapigana na masikio yenu msipate kusikia Mungu amesema nini. Anaandika kwenye kitabu cha Isaya sura 43, anasema pale mnapoona mambo yamekuwa magumu, tafuteni katika kitabu cha Bwana, funueni msome, muweze kujua imeandikwa nini kwa ajili ya maisha yenu. Hatuna mahala ambako tunaweza tukasema ni nchi ya ahadi, ni Biblia peke yake imebaki kuwa na neema. Yesu anapotaka kumaliza kazi yake duniani, anaandika, anamwambia baba yake, anasema Baba, unitukuze kama nilivyokutukuza duniani, na usiniache bila utukufu. Na anaandika, anasema mstari wa 21, Baba, najiweka wakfu kwa ajili yao, maneno yale ulionipa nimewapa wao, na baada ya kuwapa maneno yale wakayashika, ulimwengu umewachukia. Na nawaeleza ukweli, kitabu cha Ufunuo Kinaandika maneno magumu sana. Anasema walipokuwa wanaendelea kufanikiwa, shetani akawachukia, akaanza kuwawinda walio uzao wa mwanamke, wale wazishikao amri za Mungu. Hao ndakaanza kuwawinda. Tunapokuwa katika maisha tulionayo, shetani anajua mkilisikia neno la Mungu, mkamsikiliza Yesu Kristo, mtashinda na zaidi ya. Ndio maana vita yenu si katika macho tu, vita kwenye nini? Masikio. Mchungaji anaweza asimama ubili tangu saa 1 mpaka saa 12, ila usisikie alichokisema, na uondoke urudi nyumbani uwe yule yule ulivyokuwa. Niliwahi sema kwamba whenever the word of God is preached, four things happen to people. Transformation of the mind. Neno la Mungu linapohubiriwa mambo matatu lazima yatokee. Number one, transformation of the mind. Ni lazima akili ya mtu aliyelisikia neno la Mungu ibadilishwe. Kama neno likihubiriwa hapa na watu wasibadilishwe kwa namna fulani, elewa kilichofanywa ni shetani alikuwa anazuia masikio. Number two, the real love of God must be revealed. Upendo wa Mungu wa kweli, neno la Mungu linapohubiriwa lazima uonekane. Huwezi kuta mahala ambako Mungu amehubiriwa upendo usionekane, lazima utaonekana. Yaani hata kama iweje, it will never happen. Watu wa Mungu wahubiriwe, na baada ya mahubiri watu wale wale waondoke wakichukiana. Hakuna. Ukiona mchungaji anahubiri alafu wewe unaendelea kumchukia jirani yako, you never heard the word of God. When the gospel is preached to you, neno la Mungu likihubiriwa, taka usitake, pendo la Mungu litakuja kwako. Number 3, kitakachokuwa revealed, hatred of sin. Neno la Mungu likihubiriwa, kuichukia dhambi ni lazima. Yaani kama kweli aliyezungumza ni Mungu kupitia mtumishi wake yule, waliokuwa mbele yake lazima wafikiri mara tatu kuhusu dhambi. Ninakumbuka kipindi fulani kaka yangu Petro alisimama kuhubiri kwenye umati wa Wagalilaya na mataifa yaliyokuwa yamekusanyika. Wakati amesimama kuhubiri Peter, watu walikuwa convicted. Mioyo ya watu ilifungwa na lile neno. Wakaanza kujipiga vifua, wakaanza kusema tutendeje basi ndugu zetu? Ndo Peter anawaeleza tubuni. Ukiona mhubiri anahubiri na bado umebaki kama jiwe lililopandwa barabarani linagonga watu, hakuna badiliko lolote, elewa kazi ngumu iko pale. Jambo la nne linalotokea neno la Mungu linapohubiriwa, economic transformation in the spirit. Lazima uchumi wa waliolisikiliza ubadilike. Mam, mimi mwanao nikwambie ukweli, sijawahi hubiri popote, kanisa lolote, familia yoyote, wakabaki walivyo. Ukiona hilo kanisa wamebaki walivyo, shida sio mimi niliyehubiri, shida ni wao walichokisikia. Nakumbuka mama naweza kushuhuda nilipokuja Nyambiti nilivyoikuta na ilivyo leo zinafanana. Eti mwezi wa 3 nilipofika Nyambiti na leo palivyo panafanana. Yaani mtu akikwambia, kwa mfano mtu akikuuliza nilipofika hapa juzi kati mwezi wa 3 na palivyo leo panafanana? Hapafanani. There is a power of the transformation of the economy in the spirit and the physical realm. Lazima kuwepo na badiliko la kiuchumi. Nakumbuka mimi nilikuwa wa kwanza kuizindua sare hii. Hii mliovaa ilishonwa wakati niko wapi? Nyambiti. Ndio maana ni sare ninayoipenda sana kuliko sare zote. I feel happy to see the transformation of the economy. Ngoja niwaapishe kwa jina la Yesu. Mnaona hapa niliko ninaondoka Jumapili. Mpaka mwakani nitakaporudi hapa. Kwa wachache, kwa wengi, uchumi wa Maranatha utabadilika. Yaani hiyo ni by power, by force. Hautaweza zuia Maranatha kutajirika. Lakini ngoja niseme kitu kingine. Sehemu yoyote niliyokanyaga nikahubiri wiki mbili, watu hawafi sana. Yaani vifo na misiba sahau. Taraka yani hizo sahau. Kwa nini? Kanuni ya neno. Mwandishi wa kitabu cha Isaya 62 na Luka sura ya 4 mstari wa 17 anaeleza, anasema, akaenda Nazareti hapo alikolelewa Yesu Kristo, akatafuta chuo cha Isaya, akatafuta mahala palipoandikwa akisema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwaganga waliovunjika, kuwaganga waliovunjika. Kama kuna kitu Mungu amenisaidia, kila nilikohubiri neno watu walifunguka mioyo. Laina mbili anasema kuwafungua waliofungwa katika vifungo vyao. Namba tatu anasema kuwatangazia maskini mwaka wa Bwana uliokubali. Kuwaeleza maskini they had to move from their bondage. Alafu anasema kuwaeleza watu wa Nyambiti, Maranatha, maisha mapya na Kiseke kwamba sasa mateso mliopitia yamekoma, mumeanza ukurasa mpya. Nilikutana watu wanaanguka mapepo, wana mamizimu, tulivyoachana ikaisha. Ndio maana semina zote nazofanya zina vita kali sana. Zina vita kali sana. Jana nimemwona rafiki yangu aliyeokoka, nipungie mkono namna hii, aliamua kujiunga na walokole. Yule dada mweupe, punga hivi mkono rafiki. Sio swala dogo. Neno la Mungu sio kitu fulani ambacho watu wanaweza wakakichukulia cha kawaida sana. Kuna time nyingine waliosetwa na nguvu za giza, mikakati inapotengenezwa ili kuwepo fault, kuwepo na shida na dhiki katika mhubiri ndani ya moyo wake, shetani huwa anafurahia. Mimi sijawahi simama fanya semina isiyo na vita. Na semina yoyote ambayo ina matokeo, vita ni la. Nakumbuka tulikwenda Nyambiti kwa ajili ya semina ya nguvu ya uchumi, ujuzi kwa ajili ya uchumi. Vita ilikuwa kali kiwango ambacho mama alikataga tamaa akasema sikutaki. Sasa nikajiuliza, utakata kitovu cha rohoni ili uache kunipenda? Lakini kwa sababu transformation ya economy, uchumi unapoanza kubadilishwa katika ulimwengu wa roho, kinachohitajika si kitu kingine, ni neno tu. I command, I declare and declare. Ninasema kwa jina la Yesu na kutabiri Kwamba maisha yenu hayatakuwa kama yalivyokuwa. Yaani hilo neno kulipokea mtu akaitikia amen ni mtihani. Sijasikika ninachosema. Mchungaji anaweza akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, naagiza anga la Mwanza, ardhi ya Mwanza, malango ya Mwanza kuanzia sasa yasiguse uchumi wenu, na ukaondoka na hujapokea completely. Why? Katika vitu shetani anapambana navyo ni neno, wala sio kingine. Nyimbo hana shida nazo, hana shida. Piga mahesabu, muda wa neno umeme ulipotea, muda wa kuimba umeme ukarudi. Sijui kama unaelewa. Ndio maana naelezaga uwe makini sana inapofika wakati tunasoma Biblia yako. Tutazungumza usiku kwamba why the authority of the Bible. Hallelujah family. Hivi mnajua kuna mtu maskini huku duniani? Wangapi mnajua hilo? Waliopewa hali ya kuwa maskini walikuwa watu wa Agano la Kale. Waliambiwa maskini hawataisha katika nchi. Ila Agano Jipya lilipokuja likasema alifanywa maskini ili sisi tuwe. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuokoka, unaanza kudai Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10, anaposema sisi tumekuwa uzao wa kifalme. Uzao wa, kwa lugha nyingine ukisikia Biblia inakueleza umekuwa uzao wa kifalme, wewe umebadilishwa kutoka kwenye maskini na kuingizwa ikulu. Sijui kama naeleweka. So haustahili kutembea kwa miguu kwa sababu magari ya ikulu ni ya nyumbani kwenu. Nini maana yake? Kila aliyeokoka lazima ajielewe kwamba mimi ni mtoto wa mfalme. Na sasa bahati mbaya sana sio mfalme anayemiliki dunia hii. Anayetawala taifa ni mfalme anayemiliki kila kitu kilichoko huku duniani. Lili, ukweli ndio huo. So kwa nini kujifunza neno la Mungu ni mtihani? Ni kwa sababu ahadi zote za mfalme alizowaahidi watoto wake, alizowakusudia wazipate, zimefichwa ndani ya nini? Hivyo basi shetani atahakikisha mnasinzia, mnatukanwa, mnakosa pesa ili mkose utulivu wa kusoma nini? Hallelujah. The word of God. Mwambie jirani yako neno la Mungu. Mwambie tena neno la Mungu. Kama vile ningekuwa na kamuda ningezungumza kidogo. Neno la nani? Je, neno ni hili lililoandikwa au neno ni hili linalotamka? Kanisa, haleluya. Ati Biblia ikiwa imeketi pale umeishika mkononi, ni neno la Mungu? Majibu ni hapana. Neno la Mungu huwa neno iwapo masikio yamelisikia na kuanza kulitendea. Na ndio maana Yesu anaeleza mbele za wanafunzi, anasema imetimia ile ahadi kwamba wana masikio lakini hawasi. Kwa nini hawasikie? Wasije wakalisikia neno la Mungu na wakaponywa. Wasije wakalisikia neno la Mungu wakatajirika, na wasije wakalisikia neno la Mungu wakabadilisha maisha ya watu walio mbele yao. Kuna watu wanasema kwa nini nikisoma Biblia nasinzia? Hausinzii kwa sababu unataka. Unasinzia usije ukalielewa ukatoka kwenye hali yako mbaya. That's the problem. Vita ya kulipinga neno la Mungu ilianza muda. Neno alipokuja katika mwili akazaliwa Bethlehem ya Gethsemane ya Uyahudi, sorry. Bethlehem ya Uyahudi alipozaliwa tu, yule anayeitwa nani? Neno.
Ambaye ninyi mnamuita Yesu, ambaye sisi tunamuita Roho, alipozaliwa Herode akaagiza wamuue. Akaagiza nini? Maana ya ule mstari akaagiza wamuue, maana yake ni kwamba akaagiza vichwa vya watu visije vikamwelewa, ndo kisa akahamishiwa Misri. Kuna watu wanafikiri Yesu kuhamia Misri akakimbizwa na baba yake alienda kupona tu. Kuna watu neno limehamishwa kwenye vichwa vyenu, limefichwa mahala fulani, hamwezi kuliona kamwe, limefichwa. Mimi nataka nikueleze, mamajusi wamemuona neno, ila Wayahudi hawakumuona. Sijui kama unaelewa. Watoto wa Wayahudi wanauawa kisa neno kazaliwa. Unaniambia, nasema hivi, shetani yuko tayari kuua mumeo, mtoto wako, baba yako, ili wewe usiwe na utulivu wa kulisikiliza nini. Hivi unajua waume za watu wamekufa, waume za walokole wamekufa. Unasema nini mama? Mchungaji, mshirika akianza kulipenda neno na kulila na likaanza katika maisha, mume wake anageuka anamwambia sio unaenda kanisani. Si kwamba yule mama ni mbaya, hapana. Ni neno limeanza kuota na kuzaa moja 100, moja 50, moja 1000. Likianza kuota neno, vita inaanza. Na watu wanasema tunagombana na watu. Hakuna kitu anakitafuta shetani ndani yako zaidi ya neno aling'oe. Na ndo sababu unaweza kujikuta kile unachokifanya hakiendi. Unajua shida ni nini? Shetani anaelewa, badala ya wewe upande neno huko ndani anapanda magugu. Wangapi niliwahi kutoa tafsiri ya magugu yaliyopandwa kwenye lile shamba? Mliwahi kusikia ule mfano? Maelezo yanasema mtu mmoja alipanda ngano katika shamba lake. Halafu usiku kabla hujaisha yule mwovu akapanda magugu. Kama ulize jirani yako, ndani yako kumepandwa nini? Unajua natoka ibadani limepandwa neno la ushuhuda kwamba utatajirika. Ukifika tu pale, mumeo anakutumia message, ulale huko huko. Lile linang'olewa, linalopandwa na kuanza kuota, ulale huko. Mimi nakueleza, huwezi kuliwaza tena lile linalosema utainuliwa. Uliwazi, unaanza kuwaza nitakaa wapi, watanionaje? Kuanzia dakika hiyo maisha yanabadilika. Ngoja nije niseme siku moja. Mama, natamani kufundisha hivi vitu lakini sasa muda wenyewe ni mdogo. Na ngoja nikuelekeze mama. Unaona ulivyoimba unafanya Unaweza fika mlangoni wanakuambia wewe ulikuwa wapi? Aya. Yaani ile yote ukaisahau. Ukafanyaje? Kapanda gugu tayari. Ngano. Unasema nini? Baba, binti yangu na aliposema nanunua gari ya bishop, mume wake akamwandikia taraka. Unasema kitu gani wewe? Mume kaandika taraka zaidi ya 5. Anasafiri, anatoka alikokuwa, anakuja anamwambia unalazimika kupiga kwenye magoti, Bwana asiachike. Kwa hiyo binti hawezi tena kuwaza sadaka aliyotoa kwa Mungu, namna atakavyobarikiwa, anawaza anaenda kuishi wapi. Gugu limefanyaje? Kitendo cha kumpenda mama mchungaji, mama Bonge, ukamtengenezea nguo vizuri, ukitoka kwake Unafika njiani unagongwa, miguu inakatika. Nilikuja kwa Filipo, rafiki yangu, kaka yangu yule. Wakati Filipo anatafuta pesa za kutusafirisha, anitumie 600,000 tu. Laki hakuna wa kumpa hela. Bishop Filipo huyu muulizeni awaambie. Sasa sikiliza. Tumeshajiandaa, akatokea binti na sitasahau kumwombea miaka yote. Unajua mama, yule binti akamwambia Bishop, nina pesa nataka nikupe, uzitume ziende. Anaitwa Suzi. Yaani yule binti anatoka kwenye mazoezi ya kwaya, kwenye kibanda chake cha Tigo Pesa wameiba kila kitu. Hamna hela na simu na hela zote zimeenda. Unacheza. Kwa hiyo binti hatawaza kuimba tena, hatawaza kushughulikia semina, ni polisi na yeye kufuatilia pesa. Ndio maana mlivyo wewe baba, unajua kwa nini kwambia usifuatilie simu? Tumefanya semina hapa siku ya kwanza, ya pili, watu wameendelea kuja na kujaa. Usiku huo huo kwenye mkesha wa Ijumaa wakaniibia simu, wakamwibia Stella simu. Wewe asubuhi utafanya injili? Wewe uliamkia polisi wewe. Wezi tena, Google limepandwa, yaliyofundishwa wiki nzima yote. Sasa ukiwa una mindset nzuri, ukiwa mchungaji kama mimi, huwezi hubiri. Unasema nini? Mimi jana nimeamka hapo, niko na moto kabisa. He? Neno moja Zena kaninunia. Nikapiga mahesabu, okay, huyu ndo mama yangu mimi, ndananilisha mimi, ndananitunza mimi. Sasa nikimsemesha sana akavuta mdomo, itakuwaje? Nikambembeleza Zena, nisamee tu mama, nisamee tu, ili nibaki salama wapi? La sivyo limepandwa nini? Gugu. Unakuja kuhubiri, unakumbuka mdomo ulivyovutwa, Unasahau. Na haya yote hawapigani na wewe, wanapigana na kila ulichokibeba kinaitwa neno, kisije kikaota kikazaa. We, hamjaiona wachungaji akisimama madhabahuni hana mafunuo, hana lolote analolikumbuka, anakumbuka vitu viwili. Tufunue Mathayo 5, tukimaliza twende Mathayo 6. Mahubiri yote hamna declaration, hamna ufunguo unaofungua watu, sio yeye. Kuna jamaa akapanda gugu la kukariri mistari tu. Neno la 8. Acha. Martin Luther alipoipata Biblia kweli kama ile nilionayo ya kwangu, unajua walimuinda kumuua. Hawakuui wewe, wanaua Biblia. Wanaua nini? Mama, mimi nimekoswa koswa sumu mara 3. Sasa unajiuliza, kajitu keusi kama mimi kembamba, wananiwinda kuniua kwa lipi? Nina mali. Wanawinda hela inaitwa neno la nani? Mnaona ninyi mabinti mlioko hapa ambao mmeolewa na wengine mna uchumba, usishangae ukaolewa na mimba isitunge, kisa unafanyaga hilo tu. Kwa sababu unapowaandaa watu wa Mungu wakafurahishwa, mioyo yao ikachangamka, na Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Wakasikiliza neno kwa nguvu. Yaani wewe uliyewachangamsha ndiye adui wa nani? Wanadhani mzee ulichofanya hapa mpaka tukaja kucheza ni mchezo. Unaweza ukatoka hapo ukakuta mama amevuta mdomo, unajua mke wangu si tuliachana hapa tunaelewana. Sio yeye, ni Google linafanyaje? Guse jirani yako mwambie kwa jina la Yesu, neno la Mungu likipandwa kwako libaki na mbolea, michongoma na miiba isilizalie, bali rutuba uweza ulikuze kwa jina la Yesu. Pastor, ngoja nikwambie Pastor Ray, ngoja nikwambie neno.
Mami, ngoja nikwambie, usitegemee kwamba utaishi kwenye hii dunia kwa mstarehe. Yaani wewe na mimi tutagombana sana madamu kuna mbegu ya neno la nani? Unasema neno. Paulo na Barnaba walipigana, na wanachopigania, mimi siendi kwa waliotahiriwa, mimi naenda kwa waliotahiriwa. Hicho tu. Kwani wanapigania vingi? Bwana Yesu asifiwe. Usiku wa leo tutafanya series ya neno la nani? Kwamba kuna wakati mwingine msiwe mnalaumu watu. Kinachowatesa ni hilo neno mlilosikia. Mama, hakuna neno lenye nguvu duniani kama mtu kukwambia hutokopa tena. Alafu adui anataka wakope, wauze na nyumba yako, wakufunge. Yaani adui amejiandaa ukope kwa mtu, ukose hela ya kulipa, wauze nyumba yako na wafanyeje? Alafu anakuja mtu anatoa neno tu, kwa jina la Yesu naondoa laana iliyokuwa inakuwinda ili uende jela. Yaani hiyo vita, wewe na huyu aliyetoa hiyo amri ili usifungwe, mko hata. Ndio maana nawaomba sana ninyi watumishi wa Mungu, waombeeni watu wanaowaombea. Mama, mimi nakuombea sana, sikufichi. Nadhani kwa watu waliowahi kukuombea huku duniani naweza nikawa namba moja. Nilipokuja Nyambiti nikagundua umebeba mzigo wa kanisa lile. Baba yangu amebeba uinjilisti. Leo yupo, kesho kule, kesho kutwa kule. Sasa mwenzangu, hizo roho zilizoko Nyambiti, si unaona wanajaa mpaka kule. Yaani we funga mama, funga. Endelea kufunga. Kuna watu hawasikii chochote kinachohubiriwa pale. Na sio wao. Eti kadada mweusi. We masomo yote ambayo yalifundishwa pale Nyambiti unakumbuka mangapi? Ukumbuki? Hakumbuki hata moja. Yule hapa. Njoo huku mami nikuonyeshe. Na uzuri tunafanana, sijui tumezaliwa. Wewe kabila gani? Mbona unafanana mimi? Mjaruo? Unawezaje kufanana na mimi wewe? Mtani. Sikia nikwambie. Sikia nikwambie. Unaweza ukasali kanisani tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 10 na ngapi? Dada, mimi si nimehubiri wapi panaitwa pale? Nyambiti. Mara ngapi? Si mara mbili. Yaani wiki 5. Yaani maana yake niliwahi kuhubiri kwa mfululizo mwezi mzima. Unakumbuka somo gani? Haliwezi kukaa kichwani kwa sababu likikaa umeshinda. Ila uliza vituko vile ninavyofanyaga viutani utani. Wanakumbuka kila kitu. Nani asiyekumbuka kisa cha kusukuma jiwe? Si mnakumbuka vyote? Mama, wanavijua vyote. Ila waambie kuhusu mistari ya Biblia iliyosomwa hata na anayetoroshwa naye anawakumbuka. Mnaona sasa? Yaani iko hivyo, yaani shetani anajua likiota neno la Mungu ndani yenu kila kitu kinakuwa. Tukutane saa 3 usiku. Haleluya. Kama mtakuwa hamko hapa, washa simu zenu, nenda live, mtasikia kitu kitakacho.